Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bado tunaendelea na tukio letu hili la harusi ambapo kuna vitu vingi vimetokea hapa siku ya leo. Watu wameenjoy, watu wamefurahi, wamekula, kila kitu wamejigaragaza, lakini furaha ikizidi sana mara nyingi inaitaga shida. Tuko na warembo hapo ambao unawaona kwenye kideo chako hapo, warembo wazuri sana ambao wamemsindikiza bi harusi siku ya leo. Ilikuwa ni jambo la furaha sana sana sana, watu wameenjoy, na hawa watatuambia kile ambacho wamekipitia kuanzia asubuhi mpaka mida hii. Nadhani wamechoka sana, lakini dakika 5 tu watatueleza kile ambacho kimetokea kuanzia asubuhi ya leo. Kwanza niwape pole kwa mchoko na niwape hongera vile vile, mwanze kujitambulisha na majina yenu.
Kwa majina naitwa Salma
Salma.
Binti Malilo niliyogadaagwa, mtoto wa mjini.
Na mmemsikia Salma hapa. Salma ametuambia amejitambulisha kwa ufupi. Vile vile kuna dada wa pili hapa naye anajitambulisha, na baadaye nikupe kwanza na pole. Nadhani mmechoka sana kutembea nini tena, mko miguu peku hii hatari sana. Anza kujitambulisha.
Kwa jina mimi naitwa Zuwena, mtoto wa Leslie Do Selman Karata, ndio jina langu.
Hebu tuanzie kwanza asubuhi ilivyokuwa, kwa sababu nadhani mmeanza kwa vitu vingi vimeanza au tuanzie kwa jana au tuanze asubuhi, namna ambavyo mlivyojiandaa mkaja hapa kwenye sherehe hadi kuja kumsindikiza bi harusi. Hebu tupe kastoria ilikuwa kuwaje hapo?
Tulienda msalo asubuhi, tukatoka asubuhi, tukaenda kuna mwanamke Buterere, tukaenda kumchukua Buterere. Walitupokea vizuri, hamna shida yoyote. Tukatoka Buterere, tukaja hapa Mkoktesh.
Na hakuna mtu ambaye, kwa sababu najua nyinyi wanawake mna mambo mengi, kuchelewa, mara hajaoga, namsubiri uwanja usijui nini, imekuwa kwa hivi. Kwa upande mmejuaje kujitengeneza vizuri, labda kwa au tuseme kuna nani ambaye alizingua zaidi kwenye upande wa muda?
Kwa muda, so tulikuwa vizuri. Na pia tulienda ku make up wetu, Dudu alitupodoa vizuri, hamna tatizo hata lolote.
Zuwena, amekutaja wewe kwamba kwenye upande wa muda hukuzingatia muda, ina maana uliwachelewesha wenzio. Hebu jibu, ukusikia wamesema huku, umesikia nadhani.
Sio kweli, sio kweli, niwacheleweshe kivipi? Tulikwenda msalo asubuhi masaa 3, tumepodolewa mapema, tumechukuliwa, tumebewa mkorteje, tumeenda kuona mwanaume ndio tulitokea. Tukaenda kwa baba harusi, shukrani zote ziende kwa Abduli Misambano, ndio ametudhamini kwa vyote, yani kuanzia kichwa mpaka chini ya miguu ni Abduli. Mungu ampe tena, ampe tena, na Mwenyezi Mungu awajalie wao walioana.
Kingine mmedensi hapa vizuri, niwape hongera zenu. Inaonekana mazoezi mambo si haba. Hali ya hewa ilikuwa nzuri, umeona watu wengi wameenjoy, wamefurahi kile ambacho mmekifanya hapa. Hivi mazoezi yaliwachukua muda mrefu sana, mlifanya muda gani?
Bana, sio muda, tulifanya inga mbili.
Ni muda mrefu, wiki mbili, winga mbili ni nyingi sana.
Sio nyingi sababu tuna kichwa cha kubana. Ingekuwa ni wengine wangekawia kufanya mazoezi, lakini sasa tukukawia.
Na nani alikuwa anasumbua sana mna? Anaelekezwa kuweka mguu hivi anaweka hivi.
Hakuna mwenye alikuwa anasumbua, ila na shoga yangu mmoja hapa tulikuwa tunagombana kila saa.
Nani huyo nani?
Ndio hapo nyuma yako.
Malkia huyo.
Malkia anasema sana, apunguze. Wako Malkia na maua, anajitaka mriti. Hapana, wanachokesha vichwa. Wanatisha. Yaani wanaume walikuwa wanataka kusara. Wewe kauliza wanaume utasikia kisa wanakuambia. Yaani walichoka. Jila watu wawili wanasema wapunguze.
Tapunguze. Na wakati kipindi ambacho mlikuwa mnacheza hapa, comment mlikuwa mnazisikia, wakati unacheza unakuwa unasikia comment za watu, vibe zile amwaki, mimi nilikuwa naona.
Kawaida komentari za watu hapo kosaki au kwa mkamilifu mbele ya mtu. Pako wengine watakwambia umecheza vizuri, pako wengine watakwambia umecheza vibaya. Si wote, I don't care.
Nilikuwa kule nyuma nilikuwa nasikia eti mbona kama ule dada wa nyuma sijui hakufanya mazoezi vizuri, mbona anaenda hivi mwenzake wanaenda hivi.
Ah, sio kweli maana
Kweli.
mtu apendwa na
Binadamu wanaongea sana, wanaboboja sana. Tushagawazoea.
La mwisho la uzushi kidogo la kimbea. Mimi ni mbea kidogo. Naona ndio hivyo sasa tutafanya aje? Swala la kimbea, wameolewa huko.
Upande wenu vipi?
Kwetu sikuolewa bado sana, hatujapata mwenye atatuoa.
Hamjapata?
Hatujapata. Sisi tunaombea tu dua.
Kama una mdogo wako mwambie jani yo.
Mnanitia aibu.
Sisi tu kibora, sisi wa kwetu tunaombea dua, Mungu ajalie ndoa yao ifike mbele, wazae watoto wengi.
Lakini uchumba watangazaji uchumba pupu mdomo koma.
Tena na ukomeshi kabisa.
Nadhani mtatuita. Mtaita kushuhudia harusi yenu.
Nitakuita kwa nini sikuiti? Mimi sina niliambiwa kuite.
Utatuita.
Mimi sio nitaleta mausi yangu, nitaleta diploma yangu inshallah 2026.
Inshallah. Acha niseme Mwenyezi Mungu awajalie nyote.
Amina ya Rabbi.
Lakini akitaka kitu kadogo ameweza kutuambia wana kama shemeji yupo tayari, kuna process tayari zishaandaliwa.
Shemeji, mimi kwangu bado. Hata cha muhimu kwangu mimi nimalize masomo. Ndio kitu cha muhimu. Halafu wengine mnajua mbele.
Kwa hiyo ndio umeamua kutukata hivi kabisa. Umetunamaliza swali la mwisho. Swali la mwisho linasema kwamba kuna wale ambao wanalilia ndoa au wanatafuta ndoa hawajaipata mpaka sasa hivi. Neno moja kwao, kama una lolote labda la kumwambia mtu kama yupo sasa hivi anatazama sasa hivi hapa.
Cha kwanza ndoa sio kupurupuka. Aha. Kama Mungu alikujalia utampata mwanaume bora. Kama Mungu akujalia, subiria, kuwa na subra. Subra ni kitu muhimu katika maisha ya binadamu.
Unamwambia nini yule ambaye anatafuta ndoa mpaka sasa hivi bado hajapata?
Aya, kae chini amlilie Mwenyezi Mungu mumsala na mimi nitaipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, mimi acha niwashukuru kwa muda wenu.
Asante pia.
Kuna la kuongezea la kumalizia?
Mimi sina.
Na wewe hakuna? Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, umekisikia kile ambacho wamekizungumza dada zetu hapo warembo sana. Mimi sina la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kinachofuata.